Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar Hamad Hamad amesema lengo kuu la warsha hiyo ni kuimarisha vyuo vya amali Zanzibar ili kwenda sambamba na hali ya mahitaji. Amesema licha ya kuwepo kwa mafundi wengi wa magari bado hawakidhi mahitaji kutokana na kiwango kidogo cha elimu, hivyo iwapo atapatiwa elimu ya nadharia na vitendo kutawezesha kukuza ujuzi unaohitajika.
Lakini pia katika vyuo vyetu vya mafunzo ya amali tumeona ile output au wale wanafunzi ambao wanatolewa hawaendani na mahitaji ya garage zetu ambazo ziko professional, ziko za kisasa zaidi. Kwa hiyo hapa lengo hasa tunajaribu kuwakutanisha hawa wataalamu na watu wa taasisi za mafunzo ya amali ili kuweza kupata maoni yao, kitu gani kirekebishwe hasa katika mitaala. Ingiza katika hii sekta, basi ni vyema kupata taaluma katika vyuo ambavyo vinatambulika, na ni vyema pia kwa sababu wakiweza kufanya hivyo wataweza kurasimisha biashara zao, gereji zao, na wakiweza kurasimisha gereji zao manake wataweza kuwa na wigo mpana wa soko, ikiwemo kuweza kuzihudumia taasisi za serikali ambao ndo watumiaji wakubwa katika masuala haya ya kifedha, lakini pia katika kutumia hizo gari na huduma za magari.
Mkaguzi wa vyuo vya elimu ya amali Zanzibar, Injinia Mkubwa Ibrahim Khamis amesema jambo la msingi ni kuhakikisha vyuo vinaweka mazingira rafiki kwa vijana wanaojiunga ili kuwezesha kuwa mafundi wanaoendana na wakati.
Kama wao ndio watayarishaji wa vijana, na hawa hizi taasisi za wafanya biashara binafsi, na wao wana majukumu gani kwa upande wao, na vile vile kwa mwanafunzi naye ana jukumu gani. Kwa hivyo hatua ambayo tuliofikia tuliona ni kuwa vyuo kwanza wajibu wao kujenga mazingira mazuri ya kuwapatia hawa vijana elimu ili wawe vijana wazuri wanapokwenda katika haya makampuni binafsi waweze kutoa hii huduma ambayo inatakiwa. Nao makampuni binafsi, magereji binafsi, wao vile vile wametakiwa wawe tayari kuwapokea hawa wanafunzi wakati pale wanapokwenda kwa ajili ya kupata mafunzo ya vitendo, kwa sababu imejitokeza kuwa mwanafunzi anatoka chuoni anakwenda kwenye garage ya kampuni, lakini ule ufundi hasa wa kufanya anakuwa hana.
Nao baadhi ya washiriki katika warsha hiyo walikuwa na maoni tofauti juu ya upatikanaji wa elimu kwa mafundi wa gari.
Wajibike na zile elimu zao kama hizi za kiufundi ili waweze kuzitumia vizuri na waweze kukielewa kipya kinachoingia, kwa sababu hapa sasa hivi kuna up to date. Kila siku wanakuja magari mapya, sio kama tutakuwa tunafuata ule mfumo wa zamani. Sasa hivi umeme kila aina sehemu.
Sisi ni watu ambao kuwa tunafanya ile deliver ya tunatoa service kwa jamii ya taka. Kwa hiyo tuna magari mengi sana ambayo kuwa tunatoa hiyo service. Kwa hiyo tunakuwa tuna ule upungufu ambao kuwa wa mafundi katika hii sekta ya usafiri. Kwa hiyo imetufanya tuweze kualikwa kujua zaidi vitu gani ambavyo kuwa vinakosekana katika ufundi wa magari.
Hii tumeweza kujua kwamba ni kitu gani hasa kinachohitajika katika hali halisi ya mazingira ya kuajiriwa. Ni tofauti na hii sehemu ambazo watu wetu wanakwenda kuajiriwa ilikuwa hamna. Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano imeonekana kwamba kulikuwa na gap. Gap ambayo ilikuwepo ni kutokana kwamba walimu pengine tunafundisha vitu ambavyo vinaonekana havipo katika ile hali halisi ambayo inahitajiwa katika market. Kwa hiyo yote yamediskasiwa na naamini baada ya warsha hii yatakusanywa na yataweza kufanyiwa kazi zaidi.
Warsha hiyo ya siku moja imewashirikisha wadau tofauti kutoka vyuo vya ufundi wa magari, wamiliki wa gereji na taasisi zinazohusiana na ufundi kwa lengo la kuweka mazingira bora ya ufundi wa gari unaoendana na ulimwengu. Jaza Kombo, ZCTV Habari.